Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam ziminikie kiongozi wa umma Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naam, leo ni tariki 23 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Katika tariki hizi ni tariki ambazo za masikukuu ya wenzi wetu ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu. Ndio maana nilitaka leo hii kutembea sehemu tofauti ili kuwatafutieni kipindi kilicho bora kinachohusikana na mada ya Krismasi tariki 25 Disemba. Wanadai kwamba tariki 25 Desemba ni kuzaliwa Bwana Yesu Kristo. Ndio maana leo hii nilitembelea ofisini ya ndugu yangu Bwana Kwizermana Shaabani. Bwana Kwizermana Shaabani, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shaabani ndugu yangu, mimi kwa jina naitwa Jafari Mpemba nikiwa katika Ustadh Moussa TV. Ni kwamba leo nitaka nikutembelee nikuulize katika siku hii ya tariki 25, wewe unaichukuliaje kwamba wenzetu wanadai kwamba ni kuzaliwa Bwana Yesu Kristo? Unaichukuliaje tariki hiyo?
Na kwamba hiyo siku kwanza wao tu wanasherekea tu, wengi wanasherekea, naweza nikasema kwa kufuata kumbo, kwa sababu ni vitu ambavyo havina ushahidi, kwa sababu ukitizama ile tarehe 25 Disemba utajikuta wanasherekea nyingine sherehe ambayo sio kwa kuzaliwa kwa Bwana Yesu, hapana, bali wao wanasherekea tu, kwa sababu ukichungulia katika kitabu cha Biblia kile chao ambayo wao wanakiamini, kitabu chao kinaonyesha kwanza, ukisoma Luka 1:26 inakuonyesha malaika Jibrili ametumwa katika mji wa Galilaya, ilikuwa ni mwezi wa sita.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Sasa unakuta sasa mwezi wa sita unakuta unasikia wanaenda kusherekea eti tarehe 25 Disemba eti Bwana Yesu kazaliwa.
Tarehe 25 Desemba.
Sasa je, tunajiuliza maswali, mtoto wa miezi 6 huwa anazaliwa vizuri? Hapana, haiwezekani.
Nasema hapana.
Labda wangetizamia kama mamezi ya tatu huko ndio inawezekana kuwa ni kwenda, lakini wao kabisa wakagoma, wakawa wamegoma hivyo. Lakini ukitizama utajikutana wanasherekea nyingine sherehe.
Sawa kabisa. Ndio ndugu yangu Bwana Shaabani, tunasikia kwamba katika Luka 1:26 ni siku ambayo malaika Gabrieli alileta habari kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na Yusuf. Akaleta habari ya kwamba atachukua mimba na atamzaa mwana, atampa jina lake Yesu.
Naam.
Sasa wao wanasherehekea tariki 25. Ndio maana unatuambia kwamba tariki 25 sio kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Hivi kweli kuna andiko ambalo unaweza ukatupatia kweli kuna sherehe hiyo sherehe ambayo wanayofurahia wanasherehekea ni sherehe gani? Na hii ya tariki 25 ni sherehe ipi?
Ni kwamba kwa sababu mtu akizungumza, asante sana kuniuliza hilo swali, kwa sababu wengi sana huwa wanasherekea tu, wanasherekea ila hawajui. Hata Biblia haikuandika Disemba tarehe 25 kama ni Bwana Yesu kazaliwa.
Ndio.
Hamna. Ukianzia Ufunuo wa Yohana, ukianzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana hautopata hilo andiko, hamna, hamna kabisa.
Ndio.
Bali ukimuuliza mtu ambaye ana imani kama hiyo, kama ya kusherehekea hiyo tarehe 25 Disemba, huwa anazungumza ya kwamba ngo ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Utajikuta anajiazima andiko hii ya 9:6 Isaya, anasema kwa sababu mtoto amezaliwa, hapo ndo anakimbilia kwa, lakini hapo na penyewe sio Bwana Yesu kazaliwa, hapana, ni mtoto amezaliwa wakati wa ufalme wa utawala wa Ahazi. Sasa tukirudia nyuma hapo kidogo, tukirudia nyuma hiyo tarehe 25 Disemba wanasherehekea wao, bimaana mwenye atasherehekea wowote hiyo siku, huyo kabisa anasherehekea ni siku ambayo mfalme, ilikuwa ni mfalme ambayo wamemwachilia gereza, alikuwa ni mfungwa, alikuwa ni abusu muda mrefu. Sasa wakamwachilia tarehe 25 Disemba hiyo, wakafanya wakambadilishia mavazi ya jela, anayaacha jela afu anamvika mavazi mazuri ya mjini. Hiyo ndio inakuwa hiyo, ndio inapatikana katika Yeremia 51:31 Yeremia.
Sawa sawa, asante sana ndugu yangu, maana katika ulimwengu huyu ushahidi unatosha. Jambo lingine ilikuwa ni kwamba Unaweza ukatuambia maana wanasherehekea sherehe ambayo haiko ndani ya kitabu chao, wanasherehekea tu kwa minajili ya kufata kumbo. Unaweza ukatupatia sherehe ambayo ni rasmi wao ya kwao wanapaswa kuisherehekea, inaandikwa ndani ya Biblia?
Hiyo swali ni vizuri sana kuniuliza, ni vizuri ili wengine wapate faida, kwa sababu kitabu ukitizama wengi wao huwa mko mnasoma kitabu chao kwa wale ambacho wanakiamini, huwa wanasema kama hiyo ni Agano la Kale.
Naam.
Kama sikusahau, kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Hosea 5 mstari 9-5.
Ndio.
Ya, kama sikusahau, Mungu anamwambia Musa, nawe Musa utafurahia katika siku yako ya Idi. Sasa ukimuuliza yule ambaye anaamini kile kitabu, hii Idi vipi nyinyi mnakuwa mnaisherekea? Anakuambia hiyo ni Agano la Kale. Sisi tuko kwenye Agano Jipya, linaanzia kwenye Mathayo. Unasikia kama wanapata kumbo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu katika sisi Waislamu katupatia sherehe mbili.
Ndio.
Sawa. Kuna Idi tunasherehekea baada ya kufunga mafungo ya siku 30.
Naam.
Na nyingine ni Idi ya kuchinja.
Ndio.
Yaani tunaenda katika suna ya Mtume, ya Nabii Ibrahim.
Alayhi salatu wassalam.
Ya hivyo tu. Sasa unataka kutana Muislamu na sherehe mbili tu. Muislamu na sherehe mbili katika mwaka. Lakini wao unakutana hiyo Disemba ndo wanakuwa haswa kabisa.
Ndio bwana, ndugu yangu, nashukuru sana. Kuna jambo lingine ambalo nataka nilikumbushie kwamba umetuambia kwamba mwanadamu anapaswa kuwa na sikukuu mbili ndani ya mwaka mzima, Idi ndogo na Idi kubwa. Kuna sherehe nyingine wanaita wao wanaita novela, mwaka mpya, bonane. Kuna sherehe nyingine wanaita Pasaka. Nitaka unipe tafsiri uzuri neno hili Pasaka na wametoa wapi? Inshallah.
Asante sana kuniuliza hilo swali.
Ndio.
Swali ya kusema novela. Hii novela ilianza na jamaa mmoja anaitwa Julio Cesar. Huyo Julio Cesar yeye ndiye ameingiza hicho kipengele.
Naam.
Mwenyezi Mungu ajui. Hakuna kitabu hata kimoja kinazungumzia kama tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka eti ndio tunaanza mwaka. Hapana.
Ndio.
Hapana kabisa. Yaani hapo kabisa nikiwa na kama kuna mtu anaweza kazungumza ya kwamba ana uthibitisho.
Ndio.
Hamna, kwa sababu tarehe 28 na 30 watu wengi sana wafate RTNB.
Ndio.
RTNB napendaga katika sheni ya Kifaransa au ya Kiswahili wanazungumzia huyo jamaa anaitwa Julio Cesar. Wewe ukisherekea unamuunga mkono Julio Cesar, yeye anamaliza mwaka wake.
Sawa.
Julio Cesar. Hivyo ni vitu ambavyo havina ushahidi hata kidogo. Ni mtu tu alipandikiza tu hapo tu.
Sasa bwana, ndugu yangu Shabani, mimi najua kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Pasaka ni kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Je, ni kweli Pasaka ni ufufuo wa Bwana Yesu Kristo?
Hapana, si kweli. Sasa patafufuka mwenye akufa?
Ndio hapo sasa.
Hapana. Hiyo tu wanafuata kumbo. Sasa ilikuwa mwezi gani? Sababu tukiangalia vitabu wao wenyewe wamepanga hiyo, yani hiyo sketch wamepanga, lakini hawakukubaliana kwa sababu ye mwenyewe pia kitabu chao Biblia Yesu amesherekea.
Naam. Sawa kabisa.
Ukisoma Mathayo 22:14 kama sikusahau, anawaambia, anawahusia wale maswahaba wake, anawahusia hivi: jameni, hii Pasaka nimekula leo sasa imekwisha, nitakula tena ingine tukikutania wapi?
Ndio. Ndio.
Huko akhera.
Naam.
Sasa unasikia naye amesherehekea Pasaka imekuwaje? Lakini kitizama wao ile Pasaka wanakusudia, kwa sababu wao wanasema kama Pasaka ziko modele nyingi. Ukitizama vizuri, ukiangalia Bani Israeli wakati walikuwa katika nchi ya Misri, wale ikifika hiyo siku wao huwa wanakumbuka siku walitoka Misri wanajielekeza fasi inaitwa Palestine, ambao wao ukisema Palestina hawakuelewi, ukisema Kanani ndio wanaelewa vizuri, lakini Palestine.
Ndio.
Sasa wao hiyo Pasaka kuna wenye wanaikumbuka hivi, wanasema kama ikifika hiyo siku wanakumbuka wakati walitoka katika nchi ya utumwa wakijielekeza nani Palestine. Hiyo tu Ndio wanaita Pasaka. Na kuna wengine wanaziita zingine modeli nyingine, lakini wote hakuna mtu hata mmoja ameshaka patia eti Pasaka ni kufufuliwa kwa Bwana Yesu. Hapana, bali tu ni uongo tu, ni uongo.
Ndio bwana ndugu yangu, nitaweza kuuliza swali la mwisho. Hivi mtu yoyote anayetufuatilia sisi katika channel yetu ya Ustadh Moussa TV atakayesema kwamba wala Mkristo yoyote atakaye kuja kujieleza kwamba Ukristo wala sherehe hizi za Christmas, novena, Pasaka zina swi, inabidi tumwambie aje bwana ndugu yangu Shabani?
Hapana. Unajua kitu kimoja nishakwambia mtangazaji,
Naam.
sherehe tuko na mbili katika Uislamu. Sasa yule ambaye ataleta eti ngo tunachangia, kwanza mwambie mimi imani yangu hainiruhusu mimi nisherekee mambo kama hayo, kwa sababu hayana uthibitisho. Vitabu vyote hamna, tutasherekea vitu ambavyo havina ushahidi.
Ndiyo ndugu yangu, swali la mwisho. Hivi Mkristo yoyote yule atakaye kuja anakuletea chakula chake siku hiyo ya Pasaka wala siku hiyo ya Christmas anakuletea chakula wewe Muislamu, je, uko ridhaa kuichukua?
Mimi hapo sasa, hapo anaweza akakuja, ila mimi nitampatia taarifa mapema.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Jamani, kwa siku ya leo mimi, kwa siku ya leo hiyo sherehe sina imani nayo, sina imani nayo.
Ndio.
Sasa kwa siku ya leo wallahi utanisamee, sababu hiyo sherehe sina imani nayo. Wenda na yeye ataikaa chini atatafakari, akitaka ushahidi nitampa. Nishasema tena, rudia tena, katika ukianzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana hamna nafasi inaonyesha kama Yesu amezaliwa hiyo tarehe, hamna kabisa, hamna.
Ndio, shukrani sana bwana ndugu yangu Kwizera Shabani. Naam, tunaendelea na kipindi chetu Ustadh Moussa TV. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare na wengine na kusabone ili kipindi chetu kiweze kusogea mbele na wewe unapata vipindi mara kwa mara. Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.